Zaidi ya ng'ombe 450 zimechinjwa katika machinjio ya wilaya Mpwapwa katika kusherehekea siku ya Idi ambayo ni siku ya kuchinja. Akiongea mara baada ya kugawa nyama hizo kwa wananchi, katibu wa BAKWATA wilaya Mpwapwa Bwana Ali Mwita amesema.
Ya sadaka ya nyama ambayo ndugu zetu Waturuki wametoa kwa Watanzania na Watanzania wote kwa ujumla. Hii yote ni kwa ajili kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii yote inamaanisha kwamba sisi sote dunia nzima, weupe weusi, wa Afrika, Waturuki na wengine wote, sisi sote ni wamoja, na dini yetu sisi inahimiza umoja, upendo na mshikamano. Na haya sasa waliofanya ni matokeo ya upendo na mshikamano ambao unazungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, lakini na Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya Sheikh wa wilaya, mimi kama katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, nashukuru sana, nawashukuru sana na tunawapongeza ndugu zetu Waturuki kwa neema hii. Tunashukuru kwa neema hii ya sadaka ambayo umma wa Tanzania katika wilaya yetu ya Mpwapwa wamepata, sio Waislamu tu bali ni jamii yote Waislamu. Na
Dr. Emmanuel Limo ni daktari wa mifugo wa halmashauri ya wilaya Mpwapwa. Leo hii ambayo ni siku ya Idi, wilaya yetu imepokea ng'ombe wapatao 700 kutoka Baraza la Waislamu kwa ajili ya kuweza ng'ombe hao kuweza kuchinjwa na kugawiwa kama sadaka kwa jamii ya maeneo haya. Zima ya ukaguzi wa nyama hizo kabla na baada ya kuchinja ili kuhakikisha kwamba nyama inafika kwa mlaji ikiwa safi na salama.
Kwa majina naitwa Yahya Madamis, nimetokea Zanzibar, nipo na kampuni ya Wefa kutoka Uturuki ambayo inachinja hapa kwa ajili ya kutoa sadaka kwenye hii sikukuu yetu ya Idi ya kuchinja. Leo hapa tumechinja ng'ombe 100, tulikuwa tunapanga kuchinja ng'ombe 600, ila mpaka sasa tumefanikiwa kuchinja ng'ombe ambao takriban 400 na kitu, na nyingine zimebakia, tutakuja kumalizia kesho kwa uwezo wa Mungu. Idi ya kuchinja, kwa hiyo ni hao watu wamejitolea, wamekuja kuchinja hapa, wanachinja, wanaziacha nyama, wanazigawa kwa watu wa Mpwapwa, alafu wao wanaondoka zao.
Okay. Kwa watu wote.
Yaani hapa tulichochukua sisi tumeongea na watendaji, wenyekiti wa mabalozi, wote wanatusubiri maeneo yao. Hawakusogea maeneo ya machinjioni kwa sababu tumeepusha vurugu, ndio maana ukaona tumeweka usalama pia. Kwa hiyo unachokifanya sasa hapa tunachinja, gari kama umeziona pale nje, zinapakia gari, zinapeleka kila kitongoji ambacho tumeshakiainisha, na kule kuna mabalozi na wenyekiti ambao tunawasubiria, wale wanachukua zile nyama wanawagaia kwa raia ambao walishawaandikisha majina tayari.
Naam.
Hao watu wamekuja kwa ajili ya kutoa sadaka, kufurahia Idi kubwa pamoja na watu wasio na uwezo.
Na
Jaenda kwenye nanilia zaidi, ila tunaweza tukafika ng'ombe 400.
ng'ombe 400. Nini wito wako kwa wakazi wako wa Mpwapwa juu ya uchinjaji wa siku ya leo?
Ukazi wangu wale wenye uwezo basi tuweze kufanya chochote tulichojaliwa kwa ajili na kufurahi na wenzetu wasio na uwezo.
Naam. Toa wito.
Mimi nafikiri swala la kulinda la maadili ni la kwetu sote viongozi pamoja na wazazi kwa ajili ya watoto wetu kupitia jamii tunazoishi nazo, kwa ajili ya watoto kukua katika maadili yaliyo bora ya dini, bila kujali dini ya Kikristo wala ya Kiislamu, ila watoto wakue kwenye maadili yaliyo bora.
Naam, thank you. Naam.
Tumepokea mwalimu, kwa sababu sadaka ni sadaka na sadaka inakwenda kwa kila mmoja. Venye wametupa hii sadaka tunashukuru, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu aongezee pale palipopungua, isipokuwa hatuna cha kuwalipa, Mungu ndio mlipaji. Kama wamefanya jambo hili kwa moyo, basi Mwenyezi Mungu ndio atakayewarejeshea kila walichokitoa.
Shukrani.
Mwalimu.